Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Tayyib. Mashaallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Naam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Asr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Hii sura ni sura fupi, aya chache, lakini imebeba mambo makubwa sana, imebeba mambo mengi sana yanahusiana na dini. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa wakati. Ahlul ilm anasema kusudia wakati wa mwisho, wal asri, na apa kwa wakati wa alasiri ambao ni wakati, kama ni siku ni wakati wa mwisho, muda ambao jua linakaribia kuzama. Na Allah Jalla waala anapoapa huwa mbele yake kuna kuja kitu kizito. Anasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Allah Jalla waala anasema mwanadamu yuko kwenye hasara, tena ameweka alama za kutilia mkazo. Kwanza ameanza na kiapo kutilia taukidi, alafu akaja na inna ambayo ni ya taukidi vile vile, insan ambao ndio sisi. Ikitajwa insan peke yake inakusudiwa wanadamu na majini, kwa sababu ndio ambao wamepewa jukumu la kutekeleza sheria. Kwa hivyo hakika mwanadamu yuko kwenye hasara. Kwa bahati Allah Jalla waala hakuishia hapa, maana angeishia hapa ingekuwa shida. Anasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini. Hapa kwenye kuamini hapa ndio kuna kukusanya masala mazima ya elimu, alilmu. Illa alladhina amanu, iman maana yake ujue na utambue kwamba anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishamwamini Allah jalla waala, hii inakuwa ni sehemu ya elimu, na ndio maana swala la elimu katika dini yetu likatiliwa mkazo sana, na ndio hata nyinyi mko hapa kwa ajili ya kupata elimu. Na katika dini inapotajwa elimu inakusudiwa elimu ya kisheria. Ikitajwa elimu peke yake inakusudia elimu ya kisheria, hii elimu ya dini tunayosoma. Na kama ikikusudia elimu zingine, basi ikitajwa elimu inaunganishwa na hiyo elimu ingine. Kama ni elimu ya physics itasema ilmu alfizia.
Kama ni hesabu atasema ilmu alhisab. Kama ni jiografia atasema ilmu aljiografia. Naam. Kama ni uhandisi atasema handasa. Lakini kitajwa elimu tu peke yake katika dini inakusudia elimu ya sheria ambayo inakusudia elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni qala Allahu qala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam. Sasa nyinyi mko katika njia hiyo, katika njia ya elimu ya kutaka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malengo makubwa ni ili tupate kupita hapa duniani kwa salama, twende kukutana na Mola wetu tukiwa salama. Ndio malengo makubwa ya kusoma, umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue dini yako, umjue mtume wako, naam, ili uende ukakutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mmesoma katika usulu thalatha, usulu athalatha, ma'rifatu al-abdi rabbahu wa ma'rifatu nabiyahu wa ma'rifatu ad-din al-islam bil adilla. Haya mambo matatu haya, kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam na kuijua dini yako kwa dalili. Sio kujua tu juu juu, la, kwa dalili. Maana yake ni kwamba ukisikia kujua kwa dalili, maana yake sasa ni kusoma, kujua vizuri wa Uislamu ni nini, Allah anataka nini utekeleze, Allah hataki nini uache, ambapo hiyo sasa ndio takwa. Hiyo ndio inakuwa ndio takwa. Yale aliyotaka Allah Jalla waala hakuone unayafanya, na yale aliyokataza akuone unayaacha. Kwa hivyo Allah akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini. Haikuishia hapo, haitoshi tu kumwamini Allah kwamba yupo, kaamini mtume yupo, kaamini Uislamu dini ya haki. Hapana, ni lazima vile vile utekeleze yale ambayo imani hiyo inakutaka. Waamilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema. Kwa hivyo ukimwamini Allah Jalla waala, basi ni lazima matendo yako yatafsiri ile imani ambayo umeiamini katika moyo wako, kile unachokiitakidi ndani ya moyo wako kuhusu Allah, kile unachokiamini ndani ya moyo wako kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile unachokiamini katika moyo wako kuhusiana na dini ya Uislamu kionekane katika matendo yako. Sio unasema amantu billah wa amantu birrasul wa amantu bi alislam, alafu hauonekani ukitekeleza yale ambayo Uislamu unakutaka utekeleze. Wewe utakuwa sio muumini, imani yako ni ya uongo. Kwa hivyo illa alladhina amanu wa amilu salihat, wakatenda matendo mema. Baada ya kuwa wameamini wakawa wanatenda matendo mema wao wenyewe kwanza, alafu ikawa hawakutosheka na hapo, wakawahurumia wenzao ambao hawako kama wao, wakawafanyia dawa na kuanza kuwalingania na wao waje. Akasema watawasau bilhaq, wakahusiana kushikamana na haki, wakahusiana kushikamana na haki, kwa maana wakafundishana wao kwa wao, wakaelekezana wao kwa wao yanayohusiana na dini, yanayohusiana na dini. Naam, watawasau bilhaq watawasau bisabr, na wakahimizana kuwa na subra na uvumilivu katika njia hii ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda wetu sio rafiki, na nilitaka tu kusalimia pale alafu niondoke, lakini mashekhe wakanitaka nizungumze hata kidogo niwasalimie. Kwa hivyo Allah ajalie haya tuliyoyasikia machache yawe ni yenye faida kwetu, yenye kutunufaisha sisi hapa duniani na kesho akhera. Na Allah tujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyo mazuri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.